Kile ambacho wengi hawakijui, raia wengi wa Ethiopia wanateseka mikononi mwa Wakenya bila serikali zote mbili kujua. Watoto hawa wachanga walio kati ya umri wa miaka 9 hadi 16 ndio wafanyikazi katika nyumba nyingi mjini Moyale na viunga vyake kama vile Butie, Oda na maeneo jirani ikiwemo mji wa Marsabit. Wengine ndio wahudumu wa mikahawa na sehemu za burudani hata mji huu wa Marsabit. Wengine wanaokuwa kiumri kati ya miaka 15 hadi 30 huvuka hadi kaunti za Wajir au hata Mandera kwa ajili ya kuajiriwa kazi za ndani. Wengine wapo Nairobi na ndio wanaotumbuiza wanaume kwa raha za anasa vilabuni na kwenye madanguro ashakumsimatusi.
Cause Mandera wenye tumepata cases ni wenye wamefika sasa miaka 12, 15 mpaka 10, chini ya 18 utawapata ni watu wako very daring, wanafika Mandera huko hiyo pande Korondile. Hapa kotini tumeng'ang'ana na hizo makesi, mostly wenye wameanza kufika 15 and above ndio na venture zaidi, lakini hapa between 12, 13 mpaka 9 wako hapa around tu kwa households, lakini wale wakubwa wanaenda mpaka hata Nairobi, wanaenda as far as nini, wanafanya hizi kwa mabrothel, wanang'ang'ana, wana hii ya kufanyia massage watu, wanafanya kwa mahoteli ama wanaziita massage pale, lakini ukifuata kabisa ni sexual exploitation inaendelea huko ndani.
Niko mjini Moyale na napatana na watoto hawa wakichuuza aina mbalimbali ya bidhaa, iwe ni mayai, kuchota maji, kuuza mboga, kuuza viatu, kupanguza au kupiga viatu rangi, kuchuuza vitu kama vile soksi au mradi tu kazi za sokoni ni wao. Watumwa wa kiume ndio wengi katika biashara hii ya bodaboda na kazi nyinginezo za sulubu. Napatana na kijana mwenye umri wa miaka 10 hivi, anachuuza mahamri maarufu hapa Kenya kama kangumu. Ananiambia kuwa ametoka eneo la Amhara, kilomita 1400 ambazo ni safari ya masaa 18 kwa gari. Hili ni jimbo jirani na nchi ya Eritrea. Hajui lugha yoyote ya Kenya, hazungumzi Kiswahili, Kiingereza au hata lugha ya mpakani Kiborana. Inanibidi kumtafuta mkalimani anayeelewa lugha ya Amharic. Aliachia darasa la sita masomo yake huko Ethiopia na kukimbilia huko Kenya kutafuta maisha. Kwao licha ya kuwa na wazazi wote, alitoroka kwa sababu za uchochole, umaskini hohehahe. Mshahara wake sasa baada ya mwezi mzima ni shilingi 800 pekee.
Mimi nimetoka upande wa Korea, ukanda wa Amhara, Ethiopia. Sina baba wala mama. Hata haijafika mwezi tangu niingie huku Kenya. Maboroke ndio wamenileta ili nifanye kazi huku Kenya. Hata bado sijalipwa.
Nilipatana pia na kijana mwenye umri wa miaka 16 hivi. Huyu ni mfanyikazi wa nyumbani kwa miaka 4 sasa. Yeye ndiye mtumwa wa shambani anayelima na kutunza shamba la mwajiri wake. Pia anabambanya lugha ya mpakani. Mshahara wake ni shilingi 4,000 pekee mwezi mzima.
Mimi nafanya kazi ya kulima shamba na kunyunyuzia maji mboga kama sukuma wiki shambani tangu nitoke Ethiopia. Kwetu hakuna kazi, kupata pesa ni ngumu, iko njaa. Hapa Kenya nalipwa 4,000 kila mwezi. Hiyo ndio inategemea kwa sasa. Nilikuja Kenya kutafuta pesa ili nijimudu kimaisha.
Katika mji huu tu wa Moyale nafanikiwa kupatana na kijakazi wa nyumbani, msichana wa umri wa miaka 14 hivi. Mwajiri wake anakubali niseme naye. Amefanya kazi kama hii kwa zaidi ya mwaka mzima sasa katika nyumba tofauti tofauti mjini Moyale.
Maqaan kiyya Tigist am tamaarii kilaasa sagal soome beesee dhabe lakkise beesee barbaadu.
Mimi ni mwanafunzi, nimesoma mpaka gredi ya 9. Nimeacha shule kwa sababu ya kukosa karo. Nimekimbilia Kenya kutafuta pesa ili niweze kujimudu kimaisha. Huu ni mwezi wa 9 tangu nimefika Kenya. Hapa mahali niko nimefanya miezi 3, kwingine nimefanya miezi 6. Kwetu hakuna mvua ya kutosha.
Hakuna chakula, tunakufa njaa. Pesa ya kulipa karo pia ni ngumu kupata, ndio nimelazimika kutoroka nyumbani.
Haya ndiyo maisha ya mamia au maelfu ya watoto wa Kiethiopia waliotorokea humu nchini Kenya kutafuta maisha bora. Chambilecho wenyeji wa mpakani, ukifika Kenya ni sawa umefika Marekani.
Wakikuja Moyale inakaa kama wameenda Nairobi, Amerika. So wakifika hapa wanaona pesa huko, pesa hata shilingi moja kwao kupata ni ngumu.
Taifa la Ethiopia halina serikali thabiti. Majimbo yake yamegawanyika katika taifa hilo ikiwa na serikali na silaha zao. Vita huwa ni mara kwa mara. Kando na vita maarufu vya Tigray, vipo vita vya jimbo la Amhara kwa sasa. Kusini mwa taifa hilo la Ethiopia, karibu na Kenya, lipo kundi hatari la waasi la Oromo Liberation Front OLF linalotawala. Serikali ya nchi hiyo imeshikwa mashati. Ibrahim Adan Hassan ni mkazi wa Moyale na kiongozi wa kundi la vijana katika mji huu. Ananisimulia masaibu ya watoto hawa watumwa mjini Moyale.
Kuna venye watoto wanatumiwa vibaya, venye watoto wetu wanatumiwa vibaya. Kuna watoto walitoka upande wa Ethiopia, kwanza especially interior, we call wanajiita waleitas, na wanafanyishwa kazi na sometime wengine hata hawalipi na wanatoreshwa, wanatoroka kutoka kwa hiyo mwenye anafanya chini yao. Kuna wengine wanadhulumiwa. Kuna watoto wadogo haswa kwa mwaka 10, 12 wanatumiwa kwa kuzungushwa ama kwa workers in town, kuzunguka kwa hii town kufanya kazi kama kazi kidogo kidogo kama kuzungusha sambusa in town, mayai na wanaweza zungushwa, na sometime hata wanapigwa vibaya kwa hii town, wanadhulumiwa na haki zao. Kuna wengine ambazo kuna rape cases maybe wanafanywa kwa wasichana ambaye ni teenagers ambaye anakaa kwa wanafanya kazi kwa mwingine nyumbani zote za Kenya na beyond Kenya, Moyale Kenya tu, unaweza kuwa upande wa Northeastern, upande wa Eastern side, mambo ya Wagarissa, Wajir, wote wanapelekwa. Kuna wengine wanachunga mbuzi hapo, kwa wavulana wanachunga mbuzi, ng'ombe, ngamia, na wanaweza kaa kwa mwaka mmoja kwa wako na umlipwi. Shida ingine pia ni shida ya mahali ya kulala. Wengine wanalalishwa mahali mbaya ya usiku, hapewi mahali mzuri katika mahali mzuri ambaye watoto wako wanampea nafasi ya kulala, wanalala mahali mbaya mbaya, wengine wanalala kwa jikoni.
Mtoto wa kike kutoka Ethiopia ambaye ni mtumwa huitwa Mimi. Wote wanaitwa vile makusudi tu ili kuficha majina yao halisia. Mtoto wa kiume huitwa Abush, vilevile kuficha jina lake. Katika kuficha jina lake inakuwa vigumu kujua anakotoka au ukoo wake nchini Ethiopia. Mjakazi huyu aitwaye Mimi hufanya kazi za nyumbani sana au uchukuzi, wakati Abush amepangiwa kazi za kulinda na kulisha mifugo au hata vilevile kuchuuza au pia kama mhudumu wa hotelini.
Ukiingia kila nyumba hii Moyale, sasa huwezi kosa watu wawili. Jamaa anaitwa Abush, kwa jamaa anaitwa jina anaitwa Abush, kwa msichana anaitwa Mimi. Hawa ndio wamejaa wafanya, hawa ni maid yetu ama wale wafanyakazi wetu ambao wanafanya kazi hapa.
Umesema boys wanaitwa Abush.
Abush.
Alafu girls ni Mimi.
Mimi.
Mimi, that's Mimi.
Wanaowatumia watoto hawa kama wajakazi wa nyumbani wamewapeleka watoto wao shuleni. Watoto kutoka Ethiopia ndio wahudumu wa watoto wa Kenya. Mabaa na mahoteli ya Moyale, wahudumu wengi ni raia, hasa watoto wa Ethiopia. Shamzia Abdullahi ni mama anayewasaidia watu wanaodhulumiwa mjini Moyale, hasa watoto, kwa ushirikiano na shirika lisilo la kiserikali la Strategies for Northern Development SND pamoja na serikali. Yeye pia ni mhasibu wa kamati ya pamoja mpakani kati ya Kenya na Ethiopia. Ananambia baadhi ya masaibu wanaoyapitia watumwa hawa ambao wanawaokoa kila mara.
Kuna wengi tulipatiwa ripoti, tulimwambia kuna wengine wanafanya kazi hapa sana, walipiwi pesa, anapigwa anafukuzwa. Hiyo information hata ametupitishia.
Mpaka tukamwambia mkipata kitu kama hiyo mtueleze amefanya kwa nani, nani amemkataza pesa, tutafata. Iko mtu msichana moja mzee, hata sio kama amekuoa, ameweka tu kama bibi kwa nyumba, alafu anamtesa sana. Wakati anamtesa tukasikia hiyo habari, tumeenda na chi kwa hiyo nyumba tukachukua msichana. Wakati tulileta msichana, hata tumeleta mpaka station ya Moyale. Sasa wakati tulileta station ya Moyale, alikuwa msichana ni 16 years. Alikuwa analia tu aende nyumbani kwao, hataki kukaa. Tukakuja, alikuwa through OCS, tumeleta hiyo mtu tukafunga, tukachukua pesa kwake. Msichana amesema hataki kotini aendelee, anatoroka. Tumechukua msichana tukapeleka mpaka Ethiopia. Tumeenda kumpatia Oromia Region. Yuko msichana hata ameolewa akiwa maka kidogo, ameweka tu kama bibi kwa nyumba na tumemnyang'anya.
Watumwa hawa ima wametoka wenyewe kwao au wametolewa kwao na mawakala au ejenti wanaokuja kuwauza Kenya. Wanatoka Wolaita. Eneo la Wolaita ni kusini mwa Ethiopia, umbali wa kilomita 577 kutoka mjini Moyale. Safari kwa gari ni takriban masaa 8 ambayo ni sawa na safari kutoka mjini Marsabit hadi jijini Nairobi.
Sasa kama Kambata unaona wanarokota, iko Gedeo, iko Walaita. Sana sana utapata hapa medi yote ni Walaita, wanatoka Dabub. Hii mavijana wanakuja wanabeba, wanaendesha punda yote, watu wote ni ya Dabub. Patie vile uliona watoto wamejaa hapa, sio hati ya Moyale sasa, wanatoka Dabub. Ile ukiona hawako kwa shule, watoto wadogo wanafanya mfanya kazi ya nyumba, mtoto wa miaka 10 anashika watoto, msichana miaka 15 anafanya maid, ile yote wale wanatoka Ethiopia. Lakini huwezi ona kama jamii yetu sasa kama Borana, Garri, Gabra, Sakuye, Kona tribe, huwezi ona watoto hao hapa ndani wakifanya kazi.
Watoto hawa huletwa humu nchini kupitia njia za mkato kule vichochoroni. Wanakuja Kenya bila stakabadhi yoyote. Hatari inayoambatana na ujio huu wa kimya kimya ni kwamba wakati wa dhuluma hawana pa kwenda kushtaki. Hatari nyingine inayowakumba ni kwamba hawana haki kabisa, maana wajulikane kama wapo kwa serikali au mamlaka. Wao hukosa haki ya kupata elimu au hata haki ya kupata matibabu endapo watakuwa wagonjwa. Badala yake wao ndio hudhulumiwa kwa njia zote, ikiwemo dhuluma za kingono, kazi za sulubu bila ya malipo, au hata mahali pa kulala au hata mahali pa kukaa. John Kosgei ni afisa wa usalama wa watoto katika shirika lisilo la kiserikali la Strategies for Northern Development SND. Kazi yake ni kuwaokoa watoto kama hawa humu nchini Kenya na vilevile Ethiopia na kuwarejesha kwa mamlaka. Kulingana na John, watoto hawa hulanguliwa na kampuni za kimataifa za usafiri wa watu. Wao huchukuliwa kwa ahadi za kazi nzuri na maisha bora yenye pesa nyingi humu nchini Kenya.
So kama SND tunafanya kazi kwa karibu sana na watu wa serikali, watu wa Ethiopia government, na pia tunashirikiana kwa karibu sana na hii idara ya DCC's office. Hii ni kwa ajili wako na upande ya kutusaidia ya kuweza kuitisha mkutano wakati yote ya kuweza kujadiliana hizi shida zina affect watoto kwa upande wote. Pia kwa upande ya serikali ya Ethiopia tukiwa na mkutano tunawaita na pia tunasaidiana na tunafanya kazi kwa karibu, maana utapata watoto wenye most of the time watoto wanaishi Ethiopia lakini wanakuja kusoma kwa shule za Kenya. So ukipata kisa kama hizo lazima tufanye kwa karibu sana na watu wa Ethiopia ndio tuweze kutrace hata familia yao, tuweze kupata mali wazazi wanakaa, tujue hali yao, ndio kabla tuwahukumu ama kabla tujapeleka watoto shule tuweze kujua the real background information ya hao watoto. Sheria za Kenya na Ethiopia ni tofauti. Kenya vile tuko na katiba zenye zinalinda watoto, utapata wenzetu Ethiopia hawana hizo sheria ama ikiwa ziko very weak. So tunaangalia sana kwa upande ya kutumia sheria ya kimataifa kusudi kuweza kufanya child protection throughout the world.
Hii imetusaidia sana kwa karibu, maana sometimes unapata mzazi ametorokesha mtoto kwa upande wa Ethiopia, analeta upande ya Kenya akisema ya kwamba sheria ya Kenya na Ethiopia sio sawa, na tunaweza kufanya pia collaboration ya kwamba tunafanya arrangement zetu kusudi mtoto aweze kupata best interest na aweze kusaidika kimaisha. So hatuangalii kwamba msichana ama mtoto ni wa upande wa Ethiopia ama ni mtoto wa Kenya. So hii tunaangalia kama mtoto kwa jumla, mtoto aweze kusaidika na mwisho wa siku mtoto aweze kupata mavazi, chakula, masomo na haki zote za mtoto iweze kuangaliliwa.
Kutoka mjini Moyale, wengi wao hutumia mbinu kadhaa kupita hadi Nairobi licha ya uwepo wa askari wenye macho makali barabarani. Mwezi huu wa 8 mwaka huu, raia wa Ethiopia 65 walikamatwa nchini Tanzania wakiwa wamebebwa ndani ya malori ya mafuta. Watoro hawa wanabebwa ndani ya malori hayo kama mafuta bila ya kujali hatari iliyopo ya wao kufa mle ndani kwa kukosa hewa. Hivyo ndivyo wanavyovuka hadi Nairobi kwa ajili ya kazi ambayo humalizia kuwa ukahaba.
Utapata mtoto mwenye ametoka upande ya Ethiopia anakuja anaachwa sehemu fulani, tuseme kwa border post. Border post kuna wenzake watachukua kutoka hapo wambukie hoteli. Akishaingia kwa hoteli ajui ni nani amemtoa hapo, because the person mwenye amemtoa Ethiopia hadi kwa border post ama hii upande ya Kenya si the same person mwenye atamtoa kutoka kwa border post amweke kwa hoteli. Kutoka kwa hoteli labda saa 9 ya asubuhi kuna watu tofauti watakuja wachukue either kwa Probox ama hizi mapikipiki, bado hawapeleke sehemu nyingine. Kutoka hapo pia kuna watu wengine watachukua. So it's an entire channel, it's an entire cartel kutoka upande moja hadi ingine hadi their destination. Na most of the time wakifika mahali alafu iweze kumana ama wakose mtu wa kuwasaidia, hawa kambata ama hawa watu wenye wana traffic, they abandon them, wanawaacha hapo hivi, hawa wanajiokoa, wanaacha hawa watoto ilhali washakula pesa hao, wameshachukua pesa hao, hawana identification, hawana njia ya kujikimu, lakini sasa wanaacha, wanakuwa stranded, ndio watoto wanalia, wanaweza kutuitisha msaada. So most of the time wanatumia hizi malori sana sana ama mabasi, lakini zaidi ya mabasi pia utapata ni bodaboda zinatumika, wanatolewa hii upande ya ng'ambo, wanapandishwa bodaboda, wanatumia panya routes, wanaingia hadi hizo upande za Isiolo. Wakishaingia Isiolo sasa ndio wanaingia kwa matruck, hizi matruck drivers wanaweza kutransit, wanaenda mpaka Congo ama sana ni South Africa.
Mkurugenzi wa shirika la SND Ali Ibrahim Dida anasema kwamba inakuwa vigumu kuwasaidia wengi wa watoto hawa watumwa kutokana na kwamba hakuna takwimu au ripoti yoyote inayoonyesha wao ni wangapi, wao ni kina nani au wametoka wapi. Amesema kwa sasa kama SND wanashirikiana na serikali ya humu nchini Kenya na ile ya Ethiopia, shirika la kimataifa la kushughulikia masuala ya wakimbizi la IOM ili kuwasaidia watoto hawa.
When these children are coming from the other side, sometimes, in Moyale, for instance, within the two Moyales, nobody will ask you where you are going and where you are coming from. So sometimes having control over these children is very difficult. Number two is even how they cross the border. I said earlier, nobody has the statistics. When these children, when they come, if they are registered, for instance, through the children departments, we know their number, we know where they come from, we know their parents. It is very easy to track, follow up and do provide them with some support. But in the absence of the same now, even provision of the support is really challenging.
Afisa wa watoto kaunti ndogo ya Moyale Patrick Ndirango anasema kwamba inakuwa vigumu kupambana na suala la ulanguzi wa watoto au hata watu wazima. Anasema hili ni kutokana na kwamba hawana stakabadhi zozote au pia ya kwamba wanapokamatwa wao hushtakiwa kwa makosa ya kuwa humu nchini Kenya kinyume cha sheria badala ya kushtakiwa kwa makosa ya ulanguzi au waathiriwa wa ulanguzi.
Even if they are victims, they will be taken to court as being in Kenya illegally. You get it? And they don't be taken, once they go to court, they are not even victims, even if they are victims of trafficking, right? They'll just be taken as being in Kenya illegally. Yeah. And you'll be surprised that for the last quite a number of years, we have never had a case of trafficking in court. But that doesn't mean that we don't have cases of trafficking. They are there.
Msaidizi wa kamishna wadi ya Golbo huko Moyale, Kipkeu Chelimo, anasema kwamba watoto hawa wakiwemo baadhi ya watu wazima wanapendelewa na wenyeji wa Moyale na viunga vyake kutokana na kwamba ni rahisi kuwalipa mshahara mdogo ambao wakati mwingine hawawalipi.
You'll find that a lot of children have been exported from Ethiopia to this other side because of the cheap labor that they provide. In most cases, most families have realized that the Kenyan laws are kind of stringent when it comes to children going to school, children engaging in labor, such like things. So they import from Ethiopia young children. You stand at what we call across the border, along the border, that road. Every Sunday you will see an influx of small children crossing to the other side, and in the evening they are coming to this other side, because that is the only day that they are getting time to visit their families.
Watoto hawa japo ni watumwa pia ni kero kwa wenyeji. Wao ndio wanahusishwa na utovu wa usalama katika mji wa Moyale. Usiku wao ndio wanazunguka mjini wakitekeleza wizi, kisa na maana njaa. Chudo Bakate Ibrahim maarufu Chairman kule Heilu Manyata ni mzee wa mji huu wa Moyale.
So hata sisi tunahofia hata usalama wetu hata ndani ya Manyata, kwa sababu wewe ukilala unakuta mitungi ya maji inaenda, gareta wheelbarrow inaenda, ukiamuka unakosa kitu kwa nyumba, kwa ploti yako. Imagine yenyewe saa 9, saa 7 ya usiku wanatembea vijana, sio wasichana. Hata wasichana wengine hao wengi ni wazuri na wengi ni wabaya, wengine wanaiba. Mama akiachia kwa nyumba manguo, madhahabu, kila kitu inaenda. At the end of the day, mama akikuja kutoka kazi, kitu yake yote imehama.
Afisa wa watoto Bwana Ndirangu anasema kuna haja ya uchunguzi wa kina kufanywa ili kubaini raia wa Ethiopia wanaoingia humu nchini kwa njia halali ni njia haramu, au hata kubaini wakimbizi na walanguzi wa binadamu ni kina nani. Je, uhamiaji wa raia hawa na wengine wanaomalizia kuwa watumwa unaweza ukamalizwa namna gani?
There's need to do a thorough screening so that you can determine whether they are victims of trafficking or otherwise.
Kipkeu anapendekeza kutekelezwa kwa sheria za kimataifa humu nchini ili kufanikisha nchi hizi mbili katika kuwalinda watoto hawa.
Children's Act 2022 criminalizes child labor. The Kenyan law itself, our constitution, criminalizes things that borders on child labor. If there are those laws, it is about implementation. How are we going to implement these things? And the moment they document these cases, there must be a follow-up mechanism to ensure that these children are emancipated or are liberated from their employers or their abusers.
Kwa mujibu wa shirika la IOM, wakimbizi 1,050,100 wamo humu nchini Kenya. Asilimia 2 pekee kati yao ni Wakenya wakiwa wakimbizi wa ndani kwa ndani. Takriban wakimbizi 425,284 ni kutoka Somalia, wakimbizi 290,597 wakiwa kutoka Uganda na wakimbizi 121,553 wakitoka nchini Sudan Kusini. Hawa ni wakimbizi wanaotambuliwa na serikali ya Kenya ni kimataifa. Wengi wa kutoka Ethiopia walioko nchini hawatambuliki, maana wamekimbilia nchini kinyume cha sheria kimya kimya. Kaunti nzima ya Marsabit haina kambi yoyote ya wakimbizi na wala makazi ya watoto wanaookolewa kutoka mikononi mwa watesi wao. Mtayarishi, mpekuzi na msimulizi wa makala haya kwa niaba ya Radio Jangwani ni mimi Machuki Danson.